Mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar Alhaj Said Bopar amekabidhi msaada wa vifaa vya masomo zikiwemo kompyuta kwa jumuiya ya Istikama ya kisiwani Pemba. Bopar aliyeongozana na Sheikh mkuu wa Masjid Nur Muhammad Othman Maalim hakusita kuzungumzia umuhimu wa kila mwenye uwezo na nia kusaidia jamii yake, kwani kwa kufanya hivyo kuna faida kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Ukitaka kufanikiwa duniani na akhera, basi ufanye sadaka, utizame maskini, utizame mfakiri. Ukiwatizama hao, na Mwenyezi Mungu atakutizama kwa kila kitu, kwa siha yako, kwa familia yako, kwa Waislamu wenzako, kwa kila kitu. Na utakaposaidia wao, sio kwamba unapoteza, la, unaweka. Kila siku nikija hapa husema kwamba sisi ndo waanzilishi wa skuli hizi. Sikumbuke miaka mingapi leo Sheikh Khalfan, sijui kama 10, 12. More than yani miaka 10, 12 asema Sheikh Mohamed. Tumeanza kujenga madarasa mawili na alhamdulillah, neema, watoto wanapata elimu, wanafika kila nchi, wengine wako Omani, wengine wako sehemu nyingi. Na hata karibuni nilipigiwa simu kutoka Mwanza, sijamwambia Sheikh Mohamed kwamba anatakiwa kijana mmoja akasalishe Mwanza, awe imamu kule, atakawekwa nyumba, mshahara na kila kitu. Na nilipigiwa simu mimi nikamwambia mimi nitatolea Pemba inshallah kwa uwezo wa Mungu Istikama, kwa sababu tunajivunia sifa kubwa tulionayo, kufuata dini yetu, maelekezo ya Mwenyezi Mungu, ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukifuata mambo yale basi huwezi kupotea kabisa. Na kila siku huambia watoto wangu tusihadalike na chochote, haya mambo ya dunia ya kupita. Kile utakachokitoa leo basi wewe ndio chako.
Katika utangulizi wake kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi Said Bopar, mwalimu mkuu wa jumuiya ya Istikama Sheikh Khalfani Suleiman ameelezea.
Nikwambie tunashukuru sana kwa bishara uliyotuletea ambayo tayari ishafungwa pale. Utaratibu wetu utakuwa na kalima hii inaendelea kidogo hapa na kukaribisha Chake Chake, lakini zaidi tunakukaribisha katika taasisi yetu hii, na aliyoko mbele yako hapa ni mkusanyiko wa Ma'had al-Istiqama al-Banat wal-Banin na skuli yetu ya Farahidi.
Kwa upande wake Sheikh Othman Maalim kutoka Masjid Nur Muhammad alikuwa na haya ya kusema.
Leo tumekuja katika ziara ya kutembelea moja miongoni mwa madaris za watoto wetu wa Kiislamu, kuja kuwashajiisha, kutilia nguvu, kuangalia masala haya ya elimu na kuwapa mawili matatu yatakayowapa ari na moyo wa kuendelea na masomo na kuwasaidia chochote katika imkaniyati ambazo zitasahilishia njia yao hii ya maisha ya kutafuta elimu. Alilmu yarfa'u baita la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washaraf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, na aya nyingi sana miongoni mwa hizo zinathibitisha maana yake zote, umuhimu wa kutafuta elimu na kuwa na elimu. Hapa tumekuja katika kutembelea moja katika taasisi ambazo zinafanya vizuri sana katika elimu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba ajalie jamii yetu ya Kiislamu wengi wawe ni wenye kushtuka na kuamka kutoka katika usingizi waliolala, maskini kwa matajiri, maulama kwa wasiokuwa maulama, viongozi na wenye kuongozwa, nyanja zote washughulike na mambo ya elimu, kwa sababu tunaambiwa laula alilmu ma saidat rijalu wala urifa alhalalu wala alharamu, kama si elimu watu wasingeishi kwa furaha na wala wasingejua halali ni ipi wala haramu ni ipi. Falmarakatu ma'rakatu alilm, vita vya leo, vita vikubwa sana ni vita vya kutafuta elimu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi Waislamu, kila mmoja miongoni mwetu kwa nafasi yake aliyokuwa nayo aitumikie elimu. Mwenye elimu aitumikie elimu, mwenye mali aitumikie elimu, mwenye nguvu aitumikie elimu, mwenye power aitumikie elimu, mwenye fikra, mwenye mawazo Aitumikie elimu. Kila neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa itumikishe neema hiyo katika uwanja mpana wa elimu, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku na wewe pepo. Na ndio maana tunawatia moyo ndugu zetu hawa ambao wao wamejitolea, kuanzia walimu mpaka wanafunzi mpaka wafadhili wanaotoa nguvu zao, wasiache kufanya hivi. Sehemu yoyote ya Waislamu, sehemu yoyote ya taasisi ambayo kuna somo ndani yake, wawe mstari wa mbele.
Hii ni kawaida kwa mfanyabiashara huyu Said Bopar kutoa misaada kwa jamii visiwani humu, jambo ambalo wahisani wengine pia huunga mkono na kuhamasisha wadau wengine wa maendeleo waige nyayo zake. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.